Ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Mwaka 2018 mwezi wa 4, kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, hapa namwongelea ALIKIBA, alifunga ndoa na mkewe Amina Rkesh kutoka huko nchini Kenya, Mombasa kule. Walifunga ndoa so wana miezi kama 10 hivi nahisi, mwaka mzima bado haujafika. Up to now wana miezi, sio mwaka, hata mwaka bado, lakini ndoa imeshajibu bana, ndoa imejibu. Kuna watu watauliza ndoa imejibuje? Je, ilipewa mtihani au la? Ebane, ndoa haiulizwi swali, ndoa haiulizwi swali kwamba sijui moja jumlisha moja sawa sawa na ngapi ndipo ijibu. No, tunaposema ndoa imejibu ni mke na mme akufanikisha kupata mtoto, hapo ndipo tunasema ndoa imejibu, sio ndoa imejibu swali kwamba imeulizwa moja jumlisha mbili sawa sawa na ngapi then ijibu tatu. No, kwamba mme na mke wamefanikisha kupata mtoto baada ya nini? Mambo ya nani kule mimi sijui. Ebane. Ebane, so msanii wa muziki wa Bongo Flava ALIKIBA amefanikisha kupata mtoto. Ameposti miguu ya mtoto wake kupitia storyline yake mtandao wa Instagram kama unavyoona. Sasa hiyo miguu sijui atakuwa mtoto wa kiume au wa kike. ALIKIBA ni msiri msiri sana. Nadhani watu wengi hawakujua kama mkewe Amina Rkesh alikuwa ni mjamzito. Watu wengi sana hatukujua hilo. Kuna watu lakini tulihisihisi before na tulinyapia nyapia tukajua kwamba Amina Rkesh ni mjamzito, lakini watu wengine wakawa wanahitaji kuona lile tumbo likiwa kubwa kabisa. No, wataalamu wa mambo tukinyapia nyapia ujue kabisa lisemwalo alipo, na kama halipo basi linakuja, msio mnabishabisha. So ndo hivyo, msanii wa muziki wa Bongo Flava amempata mtoto wake siku ya jana. Mkewe Amina Rkesh amejifungua siku ya jana. Bado hatujajua kama mtoto ni wa kike au wa kiume, ila kwa wataalamu wa mambo wenzangu wale, ukiangalia hiyo miguu vizuri atakuwa mtoto wa kiume au wa kike. Utanijuza, niachie maoni yako hapo chini, anamaanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba, MIDDLA3DD3 Simba Young Oji kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi huwa natumiaga jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Middlesimba, we are everywhere. Middlesimba, we are everywhere.
Middlesimba, we are everywhere. Middlesimba, we are everywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.